God. Bwana, tunakushukuru jioni ya siku ya leo. Tunasimama na Isaia 62 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Neno lako mwana wa Mungu linasema ya kwamba ni kwa ajili ya Sayuni hakika sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapopambazuka na wokovu wake kama mwangaza. Ekayandarabosheta. Jioni ya usiku wa leo Bwana, tunalisimamisha lile neno kama agano. Ni kwa ajili ya nchi ya South Africa Bwana, ni kwa ajili ya nchi ya South Africa, Jehovah King of Glory. Hatutanyamaza mfalme wa ajabu mpaka haki yake itakapotimilizwa, mpaka haki yake itakapodhihirishwa, mpaka haki yake itakapoonekana, mpaka pambazuko litakapowafikia. Maana tumesikia kilio chake Jehova, nawe Bwana ukasikia matatizo yake. Aibu ya South Africa Bwana umeielewa. Bwana, kinyongo cha South Africa Baba kimekufikia. Kilio cha wanyonge Baba kimekufikia. Kilio cha vijana mjini ule Bwana, nchini mle Baba kimekufikia, mfalme wa ajabu. Na ndiposa Bwana tunasema jioni ya usiku wa leo hatutanyamaza tena Baba, hadi haki ya South Africa itakapopambazuliwa, itakapowafikia Baba. Maana ndani ya nchi ule Bwana tuna wamama, tuna vijana, tuna wazee, tuna majamii, tuna familia Bwana. Haki yao Baba imewaondokea. Wengi wanafanya kazi zilizo za aibu Baba, mshahara wao unakuwa ni kitu duni. Wengine Jehova Baba wamebadilishiwa majina, wanaonekana kana kwamba hawafai, wanaonekana kama hawastahili. Lakini jioni ya leo tunasimama madhabahuni mwako chini ya mafuta ya mtumishi wako uliyemnenea Jehova, ni kwa ajili ya nchi hii Baba. Apostle Jane Kamau Baba, chini ya mafuta yake Baba, chini ya madhabahu ya Baba, tunaliinua agano lako juu, na ili haki yako Baba ikafike ndani ya mchanga wa South Africa Baba, ikaanze kuvunja na kubomoa Baba kila roho inayofanya haki yako isishuke ndani ya mji ule Baba. Rere ramayane reshekayandara, Roho Mtakatifu ingia sasa ndani ya malango ya South Africa Baba. Angalia wanyonge, angalia watu wanauawa pasipokuwa na haki, angalia kufinyiliwa kwa watoto wako Jehova, angalia the new Gen Z Baba yangu wanavolia, hawana makazi, hawana mtu wa kuwatetea. Lakini siku ya leo kuna haki ya Jehova inayoenda kusimama, kuna agano la haki linaloenda kusimama. Maana Isaia anasema mpaka haki yako itakapotimilizwa kama moto Baba, tunatuma moto, moto wa Yesu, moto wa Jehova Yawe, moto wa madhabahu, moto wa mafuta. Ingia South Africa, choma, teketeza kila falme zote zinazongandamiza wa South Africa na Wakenya walio mahali pale na wana wa nchi mbalimbali ambao wanafinyiliwa katika mji ule. Choma, teketeza kila minyororo ya ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako likazidi na kusema pale mstari wa 6 ya kwamba ni kwa ajili ya nchi ya South Africa Baba, sauti yako itasikika juu ya milima. Ukasema ya kwamba enyi mnaomlilia Mungu msinyamaze. Nasi siku ya leo hatunyamazi Baba. Ukasema tusikuacha ukawe kimya Baba, ndiposa tunanyenyekea chini ya miguuni mwako mbele ya kiti chako cha enzi. Hatutaki Baba utulie, ingia mchini yule Bwana, haki ya watu wako ikapatikane. Walibadilishiwa majina, wengine walienda wakiwa hai, wanarudi Kenya wakiwa maiti. Baba, tumesimama katika lile pengo Baba, tumenyamazisha mauti inayobeba watoto wetu, mama zetu, Baba zetu, vijana wetu ndani ya mji ule, kinachowaua kaburi, mauti, tunanyamazisha sauti za mauti, magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu wale hawatakufa tena na kansa, watu wale hawatakufa na uchawi, watu wale Baba hawatadanganywa tena na manabii wa uongo. Watu wale pesa zao watazifanya kazi na watazikulia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaingia katika nchi ya Austria. Tunajua ya kwamba wanawako wako mahali pale. Baba, tunajua ya kwamba nchi hii umeinua nabii ukamfanya kuwa agano, na agano lako ni takatifu. Ukamwambia Musa ya kwamba agano uliloagana naye litaambatana naye hadi kizazi chake cha mwisho. Jioni ya siku ya leo umetuinulia nabii ndani ya nchi ya Kenya kwa ajili ya kizazi hiki. Baba, lile agano uliloagana nale tunalituma Austria, tunalituma kwa mchanga wa Austria. Kuna wamama wanalia, ndoa zimevunjika. Kuna wamama wanalia kutoka wameenda kule ni miaka 10. They have nothing to show, oh God. They are sick, oh Father God. Mwana wa Mungu, tunaingia mahali pale Bwana, tunaona wengine kwa sababu wana ngozi nyeusi, Baba, wanakataliwa. Lakini jioni ya leo tunanena pambazuko, tunanena pambazuko, tunanena agano la kupambazukiwa. Hawatalia tena, hawatagonjeka tena. Wewe mauti, wewe kaburi, tunakukanyagia chini ya miguu yetu, maana tuna nguvu, maana tuna uwezo, maana tuna utawala, maana tuna mamlaka ya ufalme wa juu mbinguni. Hey! He King of Glory, umetupatia authority and power kunyamazisha kila ibada za sanamu. Eti wasipoinamia sanamu, mchanga ule huwezi ukawapatia manufaa. Sasa tumekuja kwa agano la mafuta uliomwagilia mtumishi wako Apostle Jane juu ya madhabahu haya. Baba, ulikotaka Jehova maombi haya yakaombewe, walipoitwa majina ya kwamba hawatarudi Kenya na kitu, nasi tunasema kutoka siku ya leo utajiri wa Austria ushuke mikononi mwa watu wale. Nasi tunatabiri utajiri wote uliofichwa gizani kutoka siku ya leo ukashuke kwa wana wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, tumesimama na neno lako likawe mbegu ikaanze kupandika katika mchanga wa Austria. Tunaitisha ekonomi ya Austria mkononi mwako Jehova. Wewe ndiye uliyezifanya enzi na milki, ukawafanya wafalme na wakuu. Kutoka siku ya leo hakuna ufalme mwingine tunaojua wala kuutamania isipokuwa ufalme wako Jehova Ebeneza, isipokuwa ufalme wako Jehova Elohim. Wewe ndiye uliyeumba Austria. Sasa ufalme wako uanze kutawala, uanze kutamalaki. Hoye katalamayande. Baba mtakatifu wa ajabu, sauti za kilio tumezikomesha kutoka madhabahuni haya Baba. Hakutasikiwa kilio tena, hakutasikiwa aibu tena katika jina la Yesu. Maana uliahidi ndani ya Isaya 25 ya kwamba utaondoa aibu na machozi ya watu wako, kifo na mauti vitakamilika. Na sasa Bwana, tunaamini siku ya leo something bigger, something greater is gonna be birthed in the name of Jesus Christ. May we all shout